Kwa upande wangu naweza kusema kwamba nimeondokewa na mtu wa muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwangu mimi namchukulia kama baba, alafu pia alikuwa ni rafiki sana kwangu, sababu hata ningekuonyesha picha nilizopiga naye nyingi, ilikuwa tunafanya kama vituko tu. Yaani napenda nikikaa naye nimtanie, nicheke naye, nimuulize. Sometimes alikuwa anapendaga mwenye kula ugoro mmoja unao, shika hela kanunue, yani ile kutaniana. Lakini ni mtu ambaye mimi naweza kusema amenilea kwa sababu toka tuko Kaole. Tulianza naye Kaole, yeye Senga, comedian wengi ambao umeona wametokea Kaole tulianzia nao kule. Lakini kwa kipindi hichi kirefu kwa kama miezi miwili mitatu toka tumetoka Dodoma sijaonana naye, na pia nilikuwa sijajua anaendeleaje. Kwa hata hili swala la yeye kufariki kwa ghafla pia limeniuma kwa sababu nilikuwa sijui ni sababu ni nini. Lakini nimekuja kuambia kwamba alikuwa na tatizo la pressure, na pressure ndio pia iliyosababisha kuleta kifo chake. Lakini kiukweli kwa upande wangu naumia sana. MZEE Pembe ni mtu ambaye wa karibu sana kwangu. Ni mtu ambaye yani anytime sometimes hata kuwasiliana tulikuwa tunawasiliana, ila nilipoteza simu tulipotoka Dodoma, nilikaa kama baada ya miezi miwili mitatu nikapoteza simu. Kwa hiyo namba nyingi kazi zimepotea. Kwa hiyo sometimes ikawa pia hata mawasiliano naye pia sina. Lakini kiukweli kwamba tumepoteza mtu wa muhimu sana. Kwanza ni mcheshi, ni mtu anayecheka muda wote, anataniana na kila mtu, angalii rika. Yani ni mtu ambaye ni mcheshi anytime, muda wote ukikaa naye unatamani tu mtanie tanie, aongee, mcheke.
Okay. Kwenye sanaa alikuachia kitu gani muhimu ambacho wewe kwako ni kama alama?
Najua katika sanaa kitu muhimu sana ambacho tunafundishwa sisi hasa pale Kaole, tulifundishwa heshima na kuthamini kazi yako ambayo unaifanya. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kawa anaona sanaa kama vile sijui ni kitu gani sijui ambacho kina labda akimpi pesa au akitokuja kumsaidia kwenye maisha, lakini sisi pale tulikuwa kama tuko chuo, kwa sababu pale tulikuwa tunafanya kazi lakini tulikuwa tupati kitu. Lakini aliniambia kabisa kuwa mvumilivu, nilipotoka mimi mpaka nilipofikia, nimevumilia mpaka hapo unaponiona, napata na naendesha familia yangu kwa sababu kupitia sanaa. Kwa hiyo kuna maneno fulani watu wazima ambao walikuwa nayo wenzetu walioanza zamani, walikuwa wanakuambia kabisa ukiheshimu kazi yako basi utakuja kuona manufaa yake baadaye, na ndio hichi ambacho sasa hivi sisi tunakiona kwa upande wetu. Yeah, asante sana.